Nyumbani, nyumbani pana furaha tele, hapana machukizo, chukizo, maisha kamili. Furaha nyumbani, nyumbani pana furaha tele, hapana machukizo, chukizo, chukizo, maisha kamili. Furaha nyumbani, nyumbani pana furaha tele, hapana machukizo, chukizo, maisha kamili.
Asante. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa neema na rehema zake kwa kila mmoja amepata kutulinda na kutuhifadhi mpaka hata siku ya leo, na ili kwamba tuzidi kuangalia neno lake Mwenyezi Mungu katika eneo hili. Na wasalimu, Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Hata walio kule tunawasalimu, karibuni sana wapendwa kwa ajili ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Asante, Mungu awabariki. Tunashukuru kwa sababu Mungu ni mwema na anatupenda. Ndio maana angependa na ili kwamba tuzidi kuelewa kweli zake, hasa kipindi chetu duniani. Jana tulikuwa tunaangalia je, amri za Mungu ziliishia msalabani na kwa nini hazikuisha? Na tukaangalia amri hizo za Mungu kwa upana. Lakini leo tukasema ya kwamba kuna amri moja ambayo tutaiangalia kwa undani sana. Msomaji, Ufunuo 14 na mstari wake wa 12, Bwana angependa tuweze kuelewa amri zake. Na hivyo ningependa tuombe msomaji anapofika ili asome. Tunaomba. Baba yetu ishe mahali pa juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu ya nafasi ambayo umetujalia na ili kwamba tukapate kuangalia neno lako. Bwana, zungumza na kila mmoja wetu, neema yako itutoshe katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu tunaomba na kushukuru. Amina. Ufunuo 14 na mstari wake wa 12, maandiko yanasema kitu gani?
Ufunuo 14 mstari wake ni wa 12.
Naam.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Ubarikiwe mtu.
Hapa ndipo penye subira ya watakatifu,
Maandiko yanasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu,
hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
ndiyo Asante. Kumbe watakatifu wa Mungu wanashika amri za Mungu tena na nini? Na imani ya Yesu. Na ndio maana jana tukaangalia Zaburi 119 msomaji, na mstari wake ni wa 155.
Zaburi 119 155.
Haya, barikiwa.
Andiko takatifu inasema, wokovu uo mbali na wasio haki, Kwa maana hawajifunzi Amri zako.
Na iseme kwa nini? nini? Asante. Kwa hiyo wokovu uko mbali kabisa na wasio haki, ni kwa sababu hawajifunzi amri za Mungu. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuangalia amri za Mungu. Leo tunaangalia amri moja ambayo watu wengi wameifumbia macho, wakakosa kuiona, wengine wamekosa kuielewa, si kupenda kwao, lakini leo tungependa tuweze kuelewa habari zake. Jana tuliangalia amri zingine zote, tena tulipiga zote 10, lakini moja tukuona kwamba haijaeleweka vizuri. Ndio maana leo tunataka tuiweke vizuri, na hiyo amri inahusiana na ibada. Msomaji, ukisoma kitabu ni kile cha Ufunuo 14 na mstari wake ni wa 6 kuhusu habari ya ujumbe wa mwisho duniani.
Naam.
Kitabu cha Ufunuo 14 na mstari wa 6 mpaka mstari wa 7 inasema,
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na jamaa na lugha.
aki mwenye nipe habari na ndiyo soma ndiyo
Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
nini na nipe habari, nipe habari aliye
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji.
na Kwa hivyo Mungu anatuita kwenye ibada ya kweli katika ujumbe wa malaika wa kwanza, anasema tumwabudu yeye aliyefanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Kwa hivyo Mungu wetu wa kweli tutamtambua aje? Mungu muumbaji. Maana kwa kweli kuna miungu ingine kando na Mungu muumbaji. Msomaji, Yeremia 10 mstari wake ni ule wa 10.
Naam.
Kuna miungu ingine kando na Mungu wa kweli. Ndio maana maandiko yanatuita kwenye ibada ya Mungu wa kweli, na tunataka kuangalia amri inayohusiana na ibada. Nipe habari msomaji,
Yeremia 10 mstari wake ni wa 10.
nipe habari iseme.
Neno la Mungu linasema, bali Bwana ndiye Mungu wa kweli,
Maandiko yanasema Bwana ndiye Mungu wa kweli.
ndiye Mungu aliye hai, mfalme wa milele.
Nipe habari, soma.
Mbele za ghadhabu yake nchi yatetemeka, wala mataifa hawawezi kustahimili hasira yake.
Ndiyo, soma. Nipe habari.
Mtawaambia
Ati nini?
hivi, hiyo miungu isiyoifanya mbingu na nchi,
Kitu gani? Hiyo miungu ambayo ikuumba tena ikuumba mbingu na nchi.
hiyo miungu itaangamia katika nchi, nayo itatoweka chini ya mbingu.
Ndiyo. Asante, barikiwa sana msomaji. Kwa hivyo wapendwa, kuna miungu ambayo ikuumba, na maandiko yanasema miungu hiyo ambayo ikuumba itatoweka katika nchi na itatokomea.
Amina.
Hiyo miungu itaisha. Kwa hivyo kuna miungu haikuumba na kuna Mungu aliyeumba, na huyo Mungu ambaye aliumba anaitwa Bwana. Msomaji, huyo Bwana aliyeumba tutamtambuaje?
Naam.
Kitabu cha Ezekieli 20 na mstari wa 20.
Ezekieli 20 mstari wake ni wa 20.
Huyo Bwana Mungu aliyeumba tutamjuaje ndiye Bwana Mungu wa kweli? Msomaji, nipe habari.
Inasema, zitakaseni sabato zangu,
Maandiko anasema zitakazeni tena sabato zangu
zitakuwa ishara kati ya mimi na nyinyi,
zitakuwa ni ishara. Sabato ni ishara kati ya Mungu na watu wake.
mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Kwa hiyo kuna kitu ambacho kimetajwa kinaitwa Sabato. Maandiko anasema zitakazeni sabato zangu zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi, ili mpate kujua kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Kumbe Sabato ndiyo inamtambua Mungu wa kweli aliyeumba na anayestahili kuabudiwa.
Amina.
Msomaji,
Naam.
kwa hiyo Sabato ndiyo inatambua Mungu wa kweli.
Amen.
Sasa tunaingia kwenye maandiko, tunauliza, je, hicho kinaitwa Sabato ni nini? Maana kuna wengine wanasikia kama hadithi, hawajaisikia kitu kinaitwa Sabato. Hiyo Sabato ambayo inatambua Mungu wa kweli ni nini? Kitabu cha Kutoka 20, nipe mstari wa 8 msomaji.
Mungu akanena maneno haya yote akasema.
Kitabu cha Kutoka 20 na mstari wake ni wa 8, amri ile ya 4. Maandiko yanasema
Mungu akanena maneno haya yote akasema, ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
ndiyo, ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Kwa hivyo kitu ambacho unakumbushwa kipo tayari, na Mungu anatukumbusha, anasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Siku sita fanya kazi,
Kumbe Sabato ni siku. Mungu anasema siku ya Sabato ni siku, anasema tuikumbuke siku ya Sabato tuitakaze. Siku sita fanya kazi,
utende mambo yako yote,
utende mambo yako yote na shughuli zako zote malizane nazo.
lakini siku
Ati nini?
ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Nipe habari. Yaani siku ya saba ni Sabato tena ya Bwana Mungu wako. Kwa hivyo Sabato ni siku ya saba. Nipe habari.
Usifanye kazi yoyote wewe, wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa, wala mjakazi, wala mnyama wako wa kufuga, wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
Ndiyo, ndiyo, naam, naam. Nipe habari. Kwa nini
Kwa maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari
ati Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari?
na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba.
Nipe habari. Kwa hiyo
Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa.
akafanya nini? Asante. Kwa hiyo kuna siku moja Bwana alibariki Akaitakaza na akaita Sabato, yaani akaitenga iwe takatifu siku moja.
Amina.
Baada ya Mungu kuumba mbingu na nchi kwa siku ngapi?
Siku sita.
Kwa siku sita. Imetajwa tena katika kitabu cha Mwanzo 2 kuanzia 1 ya kwamba Mungu aliumba kwa siku sita, siku ya saba akapumzika, akastarehe, akaibarikia hiyo siku ya Sabato na akaitakaza na akaita Sabato hiyo siku ya saba. Walawi 23 na mstari wake ni wa 3.
Walawi 23 mstari wake ni wa 3 inasema, mtafanya kazi siku sita,
Walawi na iseme, Bwana anasema tutafanya kazi siku ngapi?
siku sita, lakini siku ya saba
Nipe habari. Lakini siku ya saba
ni sabato ya kustarehe kabisa.
maandiko nasema ni Sabato tena ya kustarehe kabisa.
Kusanyiko takatifu, takatifu
Ati kusanyiko nini? Kumbe Sabato ni siku ya kusanyiko takatifu. Kwa hivyo siku ambayo tunafaa kukusanyika kusanyiko takatifu ni siku gani?
ya Sabato.
Tunaweza kusanyika siku zingine, lakini siku ambayo Bwana amesema tunafaa kukusanyika tena kusanyiko takatifu inaitwa siku ya Sabato.
Naam,
Bwana anasema mutafanya kazi kwa siku ngapi?
siku sita
Sita. Lakini siku ya saba ni Sabato ya kustarehe kabisa, tena kusanyiko takatifu.
takatifu.
Kwa hiyo Bwana ameweka siku moja ya kukusanyika kusanyiko takatifu, inaitwa siku ya Sabato, siku ya saba. Malizia andiko msomaji.
Inaendelea likisema, mtafanya kazi siku sita, lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu.
Ndiyo. Nipe habari. Nipe habari.
Siku hiyo msifanye kazi ya namna yoyote,
Hiyo siku tusifanye kazi ya namna yoyote.
ni sabato kwa Bwana katika makao yenu yote.
Wapi? Kumbe ukienda hata kukaa kule Kisumu ni Sabato ya Bwana.
Amina.
Hata ukienda Marekani ni Sabato ya Bwana. Kwa hivyo ni Sabato ya Bwana katika makao yenu yote.
Yote.
Si ukiwa Mlolongo unatunza Sabato, ukienda Kisii ati inasaulika.
Naam. Naam.
Hapana, haingeuki kuwa Sabato kuwa si Sabato tena ati kwa sababu umeama umeenda Marekani. Maandiko yanasema ni Sabato ya Bwana katika makao yenu,
Yote, hata uende
hata uende wapi.
Maka na Madina.
Utakumbuka ni Sabato ya Bwana.
Amina.
Barikiwa. Sasa hii Sabato maandiko yametuambia ni kusanyiko takatifu. Je, kwani katika Agano Jipya Bwana alisema watu wasikusanyike tena? Nipe kitabu cha Waebrania 10 na mstari wa 25. Kwa hiyo siku ambayo Bwana anatarajia tukusanyike kusanyiko takatifu ni siku ya Sabato. Nipe habari msomaji.
Waibrania 10:25 inasema, wala tusiache kukusanyika pamoja
Soma. Ndiyo. Maandiko yanasema tusiache tena kukusanyika pamoja.
kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na tuzidi kufanya hivyo kwa kadiri muonavyo siku ile inakaribia.
Nipe habari. Maandiko yanasema tuonyane. Ndiyo. Kuwa asante. Kumbe Bwana angependa tuzidi kukusanyika na tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, ili tunapokusanyika tuzidi kuonyana. Kumbe kusudi la kukusanyika pamoja ni kwamba tuzidi hata kuonyana. Bwana tumwabudu katika siku ya Sabato. Pili, tuzidi kuonyana kwa kadiri tunaona ya kwamba siku ya Bwana imekaribia. Msomaji, kusanyiko hili takatifu, watu wanapokusanyika kusanyiko takatifu wanakusanyika kama nini?
Naam.
Matendo ya Mitume 11 mstari wa 26.
Matendo ya Mitume 11:26.
Nipe habari msomaji, na ubarikiwe.
Nasoma kwa jina la Yesu. Hata alipokwisha kumwona akamleta Sauli hata Antiokia.
Ndiyo, ndiyo.
Ikawa muda wa mwaka mzima
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima
wakakusanyika pamoja na
ati wakakusanyika pamoja na nini?
kanisa na kuwafundisha watu wengi.
Nipe habari. Na kuwafundisha watu wengi.
Na wanafunzi waliitwa Wakristo hapo Antiokia.
Kwanza, kwa hiyo Wakristo wa kwanza kuitwa Wakristo, waliitwa Wakristo, walikuwa ni wanafunzi wa Yesu.
Naam.
Walikuwa wamekusanyika kama kanisa. Wakiwa wamekusanyika kama kanisa, eneo lilikuwa linaitwa Antiokia, wakaitwa Wakristo.
Amen.
Kwa hiyo Wakristo wa kwanza waliitwa Wakristo na walikuwa wamekusanyika siku ya Sabato. Wapi imeandikwa hivyo? Kwamba walipokuwa wamekusanyika kwa muda wa mwaka mzima, na Paulo akawafundisha kwa muda wa mwaka mzima, na walikuwa wanakusanyika kama kanisa na wakaitwa Wakristo wakiwa ni wanafunzi wa Yesu. Swali, Ulijuaje walikuwa wanakusanyika siku ya Sabato huko Antiokia? 13:14, kitabu ni hicho cha Matendo ya Mitume.
Lakini wao wakatoka Perge, wakapita kati ya nchi, wakafika Antiokia, mji wa Pisidia, wakaingia katika sinagogi
Nipe habari. Ndiyo, wakafika Antiokia, twende. Wakaingia katika sinagogi.
siku ya Sabato.
Hata siku gani?
Siku ya Sabato.
Kumbe Biblia inakubali siku ambayo walikuwa wanakusanyika kule Antiokia katika sinagogi.
Naam,
Walikuwa wanakusanyika siku gani?
ya Sabato.
Unaona ni rahisi hivyo. Endelea kusoma usikie.
Na inaendelea likisema kisha baada ya kusomwa Torati na chuo cha manabii,
Ndiyo. Kumbe ni katika sinagogi ndio kulikuwa kunasomwa Torati na chuo cha manabii.
wakuu wa sinagogi wakatuma mtu kwao na kuwaambia, ndugu, kama mkiwa na neno lolote la kuwafaa watu hawa
Ndiyo. Nini? Wakawaambia kina Paulo, mkiwa na neno lolote la kuambia watu hawa, wakaambia lisemeni.
lisemeni.
Na ndipo Paulo akasimama sasa akasema neno la Mungu na akafundisha, akafundisha Paulo akafundisha.
Naam.
Inapofika mstari wa 42, sikia vile walisema. Ndiyo.
Inasema hivi,
Tunasoma Matendo ya Mitume 13 na mstari wa 42. Paulo anahubiri siku ya Sabato.
na walipokuwa wakitoka
Na walipokuwa akitoka,
wakawasihi wawaambie maneno haya Sabato ya pili.
ndiyo, kumbe walikuwa wamekusanyika siku ya Sabato, wakasema hayo mambo umetufundisha Paulo, tunataka ile Sabato nyingine inakuja utuambie.
Utuambie.
Walikuja 44, hiyo Sabato nyingine.
Hata Sabato ya pili, hata Sabato ya pili, watu wengi karibu mji wote.
Ati nini? Hata Sabato ya pili. Unajua hapa tuko katika jana ilikuwa ni Sabato ya kwanza, na tuko na Sabato nyingine ya pili ambayo inakuja mbele yetu, na tungetamani sana watu wengi karibu mji mzima hapa.
Naam. Naam.
Nipe habari.
Hata Sabato ya pili watu wengi karibu mji wote wakakusanyika walisikie neno la Mungu.
Ndiyo, soma. Unaona, kwa hiyo ni katika siku ya Sabato maandiko yanasema ya kwamba walikusanyika walisikie neno la Mungu. Kwa hiyo siku ya kukusanyika kama kusanyiko takatifu, na kwa ajili ya kusikia la Mungu, na kwa ajili ya ibada, na kwa ajili ya kuhimizana na kutiana nguvu na kuonyana, ni siku ya Sabato.
Amina.
Msomaji,
Naam.
maandiko yametuonyesha kwamba alikusanyika Yesu alipokuwa anatoka dunia hii, Mathayo 28 na mstari wake na 18 mpaka mstari wa 20.
Mathayo 28:18. Andiko lenye pumzi ya Mungu linasema,
Tunaona Yesu anakuja kwa wanafunzi wake. Sasa akawaambia hivi, nipe habari.
basi Yesu akaja kwao na akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Nini? Yesu akasema nimepewa mamlaka ya mbinguni na duniani.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote wanafunzi,
Kuwa mwende mkawafanya mataifa yote kuwa nini?
kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru nyinyi.
Nipe habari. Ndiyo, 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 ndiyo.
Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote ukamilifu wa dahari.
Nipe habari. Hata tulia. Ndio maana tuko hapa, tumekuja ili watu wafanyike kuwa wanafunzi wa nani?
Wa Kristo.
Wa Kristo Yesu. Na tumeona wanafunzi wa Yesu waliitwa mara ya kwanza wa Kristo, walikuwa wamekusanyika siku gani? Ya Sabato, mahali palikuwa panaitwa Antiokia. Swali, nani kawafunza au wanafunzi wa Yesu walio pia tumwa wakaambiwa ndani mkafanye wengine, mkafanye mataifa yote, hata taifa la Kenya, hata la taifa la Tanzania, hata taifa la Uganda, kuwa wanafunzi. Kama Yesu aliwaambia enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, nao walikuwa wanakusanyika siku ya Sabato kama kanisa, na wakiitwa mara ya kwanza wa Kristo katika kijiji kilikuwa kinaitwa Antiokia. Swali, nani kawakumbusha kwamba wanafaa kuwa wanakusanyika siku ya Sabato? Nipe kitabu ni kile cha Marko. Yesu alipoita wanafunzi wake, alafu akawatuma akawaambia mkafanye wanafunzi wengine. Nipe Marko 1 anza mstari wa 16.
Yesu aliwafundisha desturi gani?
Marko 1 mstari wake ni wa 16.
Nipe habari
Andiko takatifu linasema, naye Yesu alipokuwa akipita kando ya bahari ya Galilaya,
na iseme. Alipokuwa anapita kando ya bahari ya Galilaya,
akamwona Simoni na Andrea nduguye
akaona Simoni ambaye anaitwa Petro na akaona Andrea ndugu yake. Nipe habari.
wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi.
Soma. Ndiyo.
Yesu akawaambia, njooni mnifuate, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu.
Akawaambia njooni mnifuate. Kwa hiyo Yesu aliwaambia atawafundisha ili wapate kuwa wavuvi wa watu, ili baadaye aacha umewatuma wakavua watu wengine wao wanafunzi wa Yesu.
Wa watu. Naam.
Nipe habari.
Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata.
Soma. Ndiyo.
Akaendelea mbele kidogo,
Akasonga mbele kidogo.
akamwona Yakobo na Zebedayo na Yohana nduguye,
Akaona Yohana wa Zebedayo na akaona Yakobo wa Zebedayo na Yohana ndugu yake. Ndiyo.
nao pia walikuwa chomboni wakizitengeneza nyavu zao.
Ndiyo. Nipe habari.
Mara akawaita, wakamwacha baba yao Zebedayo ndani ya chombo pamoja na watu wa mshahara.
Soma. Kwa hiyo ukiitwa na Yesu hata uangalii baba yako kama atakubaliana na kujiunga na Yesu.
Naam.
Hata watu wa mshahara unaachana na wao.
Unaachana na wao.
Unaachana watu wa mshahara. Si unajua watu wa mshahara?
Naam.
Unaachana watu wa mshahara, unafuata Yesu. Kwa hiyo wale waliachana watu wa mshahara na wakaacha nani? Baba yao, wakafuata Yesu. Msomaji endelea.
Wakashika njia mpaka Kapernaumu.
Wakashika njia mpaka mahali panaitwa Kapernaumu.
Na mara siku ya Sabato, siku ya Sabato, siku ya Sabato, siku ya Sabato, akaingia katika sinagogi akafundisha.
Ati nini? Ati nini? Ati nini? Nipe habari. Ndiyo. Oh. Kumbe mahali Yesu kama angekuwa dunia hii hata wa leo, mahali Yesu angekuwa anafundisha watu wake ni wapi? Katika sinagogi siku gani?
Ya Sabato,
Rahisi tu hivyo. Kwa hiyo Yesu ndiye aliwafundisha wanafunzi wake kwenda katika sinagogi siku gani?
ya Sabato.
Na sinagogi ni jengo la ibada.
Naam.
Kwa hivyo Yesu alifundisha wanafunzi wake kwenda katika sinagogi kila Sabato, maana huko ndiye alikuwa anafundisha. Hakuna siku nyingine Yesu alikuwa anaenda katika sinagogi kufundisha isipokuwa siku ya Sabato. Msomaji, Luka 4:16.
Naam.
Alafu sasa tuangalie hiyo Sabato, hiyo siku inaitwa siku ya Sabato, ndio siku gani?
Luka 4:16
Anza 14.
Inasema hivi. Inasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho Mtakatifu akaenda Galilaya.
Nipe habari. Ndiyo. Angalia, Yesu amejazwa na Roho Mtakatifu akaenda Galilaya.
Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Nipe habari.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
Ndiyo. Soma hapo.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato, na siku ya Sabato, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi ilivyokuwa desturi yake
Ndiyo. Ati nini? Ati nini? Ndiyo. Kama kwa hivyo unaona mami, ilikuwa ni desturi ya Yesu kwenda katika sinagogi kila siku gani?
ya Sabato.
Na alipoita wanafunzi wake akawaingiza katika desturi hiyo.
Naam.
Ndio maana Yesu alikuwa anaenda katika sinagogi siku ya Sabato na anafundisha. Kwa hivyo Yesu angekuwa leo duniani, angekuwa anatembea katika sinagogi siku gani? Ya Sabato. Angekuwa anatembea makanisani siku ya Sabato
Amen.
na anafundisha huko. Yesu ilikuwa ni desturi yake.
Naam.
Sasa swali tunataka kujiuliza, hii siku ya Sabato ni gani? Tunapoenda kumaliza, maana kuna watu ambao wanasema na hii siku, kuna mwingine anasema hii siku si unaweza jichagulia siku yako.
Naam.
Kumbuka maandiko kusema uchague siku yako uite Sabato. Biblia itasema hivyo. Ilisema ikumbuke siku ya Sabato ufanye nini? Uitakaze.
Uitakase.
Kitu unakumbushwa, unaambiwa uchague yako ama unaambiwa ukumbuke. Unakumbushwa kitu ambacho kiko tayari, unakumbushwa ukikumbuke. Sasa msomaji, mtihani ambao ni mkubwa kwa wanadamu ni kukosa kuelewa siku ya Sabato ni gani.
Naam.
Ndio nataka tujue kulingana na Biblia siku ya Sabato ni gani? Nataka tujue tu. Alafu kama kuna mtu ako na Biblia inaitwa Good News aniletee hapa hapa sasa hivi kama yupo. Kuna mmoja ako nayo Good News. Kama kunaye alete hapa.
Hata kwa simu.
Hata kwa simu kama iko lete.
Niko nayo kwa simu.
Haya, barikiwa. Haya, mtumishi.
Naam.
Sasa Wakristo wote wameamini ya kwamba Yesu kafa msalabani.
Naam.
Tena wanasema Yesu alikufa msalabani siku ya Ijumaa.
Kabisa. Naam.
Tena wanaita Good Friday.
Wanaita Good Friday.
Wakamba wanasema Wakatano Mutheu ama Jumaa Itheu. Wameru wanaita Jumaa Ndure, wale wa kule Ngembe niliwasikia wakisema ati Good Friday wanaita Jumaa Ndure. Wakikuyu wanasema Jumaa Njega, Jumaa Njega, Good Friday. Wajaluo wanaita aje?
Teacher Beach Male.
Teacher Beach Maler. Sawa. Nimeiweka vizuri kweli?
Ndio hiyo mwalimu.
Barikiwa. Sasa hebu angalia.
Ndio.
Waluhya anaita aje?
Ijumaa
Changamka.
Ijumaa Ndai.
Hiyo ni hatari. Sawa. Nipe kitabu cha Luka 23. Kifo cha Yesu msalabani, siku ambayo Yesu kafa msalabani, na siku ambayo Yesu alilala kaburini, na siku ambayo Yesu alifufuka. Ndio tunataka tuangalie ili tujue siku ya Sabato ni gani. Maana Mungu hawezi kutuambia tukumbuke siku ya Sabato na asituonyeshe siku ya Sabato ni gani.
Naam.
Msomaji, Luka 23 anza mstari wake ni wa 50.
Naam.
Siku Yesu alikufa bado ndio siku alizikwa. Nipe habari.
Na tazama, akatoka mtu mmoja jina lake Yusufu, ambaye ni wa baraza, mtu mwema mwenye haki, wala hakuikubali shauri la tendo lao.
Alikuwa anaitwa Yusufu. Twende. Nipe habari. Ndiyo.
Naye ni mtu wa Arimathia, mji mmoja wa Wayahudi, tena mtu anayeutazamia ufalme wa Mungu.
Soma. Ndiyo. Endelea kusoma.
Mtu huyo alikwenda kwa Pilato, akataka kupewa mwili wa Yesu Kristo, akaushusha, akauzinga sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani, ambalo hajalazwa mtu bado ndani yake.
Ndiyo. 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 Ya. Soma. Nipe habari. Endelea.
Na siku
Ati nini?
ile
Kwenye siku ambayo Yesu anakufa msalabani na anazikwa, maandiko yanasema na siku ile,
ilikuwa siku ya maandalio,
siku ambayo tunaita Good Friday, Wakamba tunaita Wakatano Mutheu, Wameru tunaita Jumaa Ndure, Wakikuyu tunaita Jumaa Njega. Maandiko yanasema na siku ile ilikuwa ni siku ya maandalio. Twende kazi.
na Sabato, na Sabato, na Sabato ikaanza kuingia.
Ati nini? Ati nini? Twende. Kwa hiyo tukitoka Good Friday, Jumaa Ndure, Jumaa Njega, Jumaa Itheu, Wakatano Mutheu, tunaingia nini?
Sabato,
Unaona mzee, si nilikwambia? Kumbe tukitoka Good Friday tunaingia nini?
Sabato.
Unaona? Tunaingia Sabato. Ni rahisi tu hivyo mzee. Tunaingia Sabato. Na tukitoka Sabato tunaenda siku gani? Endelea kusoma kwanza.
Inaendelea likisema, na wale wanawake waliokuja naye kutoka Galilaya
Ndiyo. Wale wanawake waliompenda Yesu wakakuja naye toka Galilaya.
walifuata nyuma, wakaliona kaburi na jinsi mwili wake ulivyowekwa.
Na ndiyo.
Wakarudi wakafanya tayari manukato na marhamu.
Ndiyo.
Na siku ya Sabato,
Na siku ya Sabato.
na siku ya Sabato walistarehe ilivyoamriwa.
Nipe habari. Kama angekuwa amekosea wanawake, Yesu alipofufuka angewaambia nyinyi mlikosea jana kuwa katika ibada na kupumzika siku ya Sabato wakati mimi niko kaburini.
Naam. Naam.
Maana kuna watu wako na mawazo hayo.
Naam.
Wanasema sisi hatuwezi enda ibada siku ya Sabato maana tutakuwa tunaabudu Yesu ambaye amekufa. Hiyo ni mawazo yako, si ya Biblia. Biblia kumbe inafundisha kwamba Sabato ni siku ambayo tukitoka Good Friday tunaingia siku gani?
Sabato.
Haya, chukua Biblia ya Kiingereza, Good News. Ama ile aliye na habari njema. Yako ni habari njema. Oh, asante. Good News.
Inasema hivi.
Tunasoma mstari wa 54.
Luke 23 verse 54.
Inasema
It was Friday.
ati
It was Friday.
ala, hiyo Biblia ati inasema aje?
It was Friday. And the Sabbath was about to begin.
Was tulia. Kwa hiyo tukitoka Friday
Sabbath.
tunaenda Saba, siku ya Sabato.
Naam.
Baba mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru maana uliona ni vema tuweze kuwa katika viwanja hivi kwa sababu ya neno lako.
Bwana, tunakuomba kwanza utulize wingu kama ni kwa mapenzi yako, na ili kwamba tusikie neno lako, alafu hatimaye tukishatoka hapa, Bwana tunakuomba nyesha mvua. Asante kwa ajili ya neema zako nyingi, na tunaamini ya kwamba sisi hatuna uwezo, lakini uwezo unatokana nawe, maana vitu vyote viko katika mkono yako. Bwana, neema yako itutoshe, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amina.
Amina.
Kwa hivyo tukitoka Good Friday tunaenda siku ya Sabato. Tukitoka siku ya Sabato tunaenda siku gani? Mathayo 28:1, na pia usome Kiingereza. Patia mtumishi akufungulie Mathayo 28:1, msomaji.
Mathayo 28:1 inasema,
Je, tukitoka Sabato tunaenda siku gani?
hata sabato ilipokwisha, hata sabato ilipokwisha,
Ati nini? Kwa hiyo Sabato ikiisha twende.
ikipambazuka siku ya kwanza ya juma.
Yesu alifufuka siku ya kwanza ya juma. Wengi wanajua inaitwa Easter Sunday, Easter Sunday, Easter Sunday.
Naam.
Na kwa sababu katiba yetu ya Kenya inasema sherehe yote ikiangukia Jumapili pa ipelekwe Monday.
Kabisa.
Ndio maana tuko na Easter Sunday na Easter Unaona?
Monday.
Kwa hiyo Yesu alifufuka siku ya Jumapili, watu wanaita Easter Sunday. Wanasema hivi. Sasa Yesu alikufa siku ya Ijumaa, akakaa kaburini siku ya Jumamosi, Jumapili akafufuka. Na Jumamosi hiyo ndio inaitwa Sabato. Kwa hiyo siku iliyo katikati ya Ijumaa na Jumapili inaitwa Sabato. Haijalishi wote utaita aje, lakini hiyo ndio siku inaitwa Sabato.
Amina.
28:1 Kiingereza.
Inasema
Matthew 28 verse 1.
after the Sabbath,
Inasema after the Sabbath,
a Sunday morning was dawning.
ikipambazuka siku ya Jumapili. Kwa hivyo tukitoka Sabbath tunaenda Sunday. Tunaenda Sunday. Unaweza tafuta karatasi tufunike hizi vitu kidogo tu.
Amen.
At least hiyo wingu ipite ndio tunapoendelea. Tafuta kitu tu funike. Asante. Haya, kwa hiyo mtumishi, Sabato ikiisha tunaenda siku ya kwanza ya juma.
Naam. Ndio. Ndio.
Na tukitoka siku ya kwanza tukitoka Ijumaa tunaenda Sabato. Tukitoka Sabato tunaenda siku ya kwanza ya juma.
Ya juma.
Sasa kuna mtu ambaye anaweza sema ati anasema aje?
Naam.
Anasema hicho tumetumia ni lugha ya Kiswahili na Kiingereza.
Ndio.
Waarabu wanasema kitu kinaitwa Jumamosi.
Naam.
Maana yake wanataka kumaanisha mosi ni moja. Kwa hivyo Jumamosi ndio siku ya kwanza.
Naam. Ndio.
Wacha tuulize Waarabu. Waarabu nini? Waarabu, usisimame mbele ya kamera. Inaangaliwa na watu ambao tunaangalia hata kwa mtandao. Pole pole tu. Sawa. Angalia, nipe Qur'ani ile, hiyo Qur'ani kubwa. Nipe 16 tuwaulize Waarabu. Na ukitaka kuja kunifahamu, unaweza kuja kunifahamu, usome. Msijali, wimbo linapita tu. Linapita. Msijali. Mtumishi, naomba unipe Qur'ani 16:24. Wacha tuulize Waarabu. Na hata kama unajua kusoma Kiarabu, njoo ujisomee. Tunasoma kitabu cha Waarabu kinaitwa Qur'an. Tuwaulize, je, mliposema Jumamosi, maana Kiswahili si kimetokea hapa hapa Coastal Region.
Naam.
Kiswahili kimetokea hapa Coastal Region, kama una habari na tumesoma shuleni.
Yaani kilikuja wakati Waarabu walioana na Bantus.
Waarabu walipooana na Wabantu wakatengeneza lugha ya Kiswahili hapa hapa Coast. Hapa mwambao wa Pwani, Mombasa, Tanzania, wakatengeneza lugha ya Kiswahili. Lakini Waarabu kabla waoane na Wabantu watengeneze lugha ya Kiswahili, je, walielewa siku ya Sabato ni gani? Na walielewa siku ya saba ni gani ambayo inaitwa siku ya Sabato? Walielewa ama tunawaekelea? Wacha tuwaulize Waarabu. Kitabu ni cha Qur'ani na tunasoma tafsiri ambayo
Inaitwa Ali Barwani.
inaitwa Al-Barwan.
Ali Muhsin Barwani.
Halafu turudi tusome Farsi. Sura ya nyuki.
16:124 inasema, A'udhu billahi minashaitani rajim.
Barikiwa. Safi.
Bismillahir rahmanir rahim. Hakika siku ya Sabato, hakika siku ya Sabato,
Ati nini? Unajua ukisikia neno hakika, yani jambo halina shaka ndani yake.
haina shaka hili.
Inasema hakika, ati 10 hapo.
Wala sio kuitukuza siku ya Ijumaa.
Ati wala Waislamu wanaambiwa, Waarabu wanaambiwa Wala sio kuitukuza siku ya Ijumaa.
Na kuiacha Jumamosi kama ilivyo katika Uislamu kuwa ni kuhitilafiana na aliyekuwa akifanya Ibrahimu kama wanavyodai Mayahudi.
Nipe habari. Na Tulia pale.
Naam.
Kwa hivyo Qur'ani wameambia kwamba sio kuitukuza Ijumaa na kuiacha Jumamosi kama ilivyo katika Uislamu.
Na kuiacha Sabato. Uislamu.
Na wanapofanya hivyo wanaitiliviana na vile alivyokuwa anafanya Nabii Ibrahimu.
Ibrahimu.
Nabii Ibrahimu. Kwa hivyo anaelewa ya kwamba kuna Ibrahimu na Ibrahimu alishika amri za Mungu.
Naam.
Ibrahimu alishika amri za Mungu. Weka kwanza hiyo chini, alafu nipe Biblia, nipe Biblia ukijiandaa kusoma Farsi. Nipe Biblia, kitabu ni cha Mwanzo. Usikie hata wanajua Ibrahimu. Kumbe Ibrahimu hata yeye alishika amri za Mungu. Na wanajua wanapotunza Ijumaa badala ya Jumamosi wanaitilifiana na vile Nabii Ibrahimu alikuwa anafanya. Na ndio maana wanaambiwa Waislamu katika Qur'ani yao ya kwamba wakitilifiana katika jambo lolote warejelee
Naam. Kwenye vitabu vya Mwenyezi Mungu.
vya kale kama vile Torati na Injili na Zaburi.
Naam. Na Injili na Zaburi.
Waulize manabii wa kale walisema nini. Sasa msomaji, kitabu cha Mwanzo umefika,
Naam. Mwanzo 26:5.
nipe habari.
Kwa sababu
Nani?
Ibrahimu alisikia sauti yangu, akayahifadhi maagizo yangu
Twende. Alisikia sauti ya Mungu, alihifadhi maagizo ya Mwenyezi Mungu na alihifadhi amri za Mungu ikiwemo hata ile ya Sabato na hukumu zangu na sheria za Mungu.
na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu.
Kumbe Ibrahimu alitunza mpaka sheria za Mungu na amri za Mungu alitunza.
Amina.
Kwa hiyo hata Waislamu wanajua Ibrahimu akiwa ni mzee wa imani, wanajua kwamba wanapoitukuza Ijumaa badala ya Jumamosi wanaitilifiana vile Nabii Ibrahimu alikuwa anafanya.
Naam. Naam.
Sasa chukua hii Farisi, iko wapi? Chukua Farisi, nipe 62:9 Qur'ani. Qur'ani inaitwa Farisi 62:9 Qur'ani.
Inasema 62:9, Suratul Jumua, enyi mlioamini, enyi mlioamini, kukiadhiniwa sawa sala katika siku ya Ijumaa,
Ndio. Ndio. Nipe habari. Katika siku ya Ijumaa Kuu mkisikia adhana, Allahu Akbar. Mkisikia adhana kukiadhiniwa kwenu kwa ajili ya sala siku gani? Nipe habari.
nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu.
Kufanya nini? Si uende ibada.
Naam.
Wanaambiwa waende tu akamtaje Mwenyezi Mungu, wamtaje. Nipe habari.
Nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara.
Nipe habari. Nipe habari.
Kufanya hivi ni bora kwenu, ikiwa mnajua hivi basi fanyeni.
Ndio. Ndio.
Na itakapokwisha sala,
Na sala ikiisha.
tawanyikeni katika ardhi, mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu na mkumbukeni Mwenyezi Mungu kwa wingi, ili msipate kufanya mabaya, na tena ili mpate kufaulu.
Ndio. Ndio. Unaona, kwa hivyo Ijumaa wameambiwa tu endeni mkamtaje Mwenyezi Mungu na waache biashara.
Na
Kisha wakimaliza sala warudi kwenye biashara.
kwenye shughuli.
Hiyo hajakatazwa kufanya kazi na si siku ya ibada, wanaambiwa endeni mkataje Mwenyezi Mungu tu peke yake.
Na
Ndio maana Qur'ani imewaambia sio kuitukuza Ijumaa na kuacha Jumamosi, lakini wamekataa kutii Qur'ani, wamekataa kuitii.
Jumamosi. Na
Hebu sikia maelezo, nipe habari.
siku ya Ijumaa, siku ya Ijumaa haikatazwi kufanya kazi.
Ati nini? Nipe habari. Ati nini?
Haikatazwi kufanya kazi.
Ati nini?
Siku ya Ijumaa haikatazwi kufanya kazi.
Ndiyo.
Kinyume cha wanavyodhani baadhi ya watu.
Oh, na watu wengi wanadhania kwamba Waislamu wamekataza kufanya kazi siku ya Ijumaa, wanadhania hivyo. Si kitabu chao ndicho hiki.
Hatari sana.
Sikuja usome usikie. Ndio ujipe raha moyoni. Msomaji.
Naam.
Kwa hivyo Waislamu hawajakatazwa kufanya kazi siku ya Ijumaa. Siku gani wamekatazwa kufanya kazi?
Kabisa.
Hiyo hiyo tu. Mbili. Nipe Qur'ani 2, nipe 65.
Wacha tusikie ni siku gani walikataza kufanya kazi.
Inasema 265.
Nipe habari.
Suratul Bakra, ng'ombe ya manjano.
Ndiyo. Nipe habari.
Na kwa yakini mmekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu katika amri ya kuiheshimu Jumamosi.
Ndiyo. Katika wanajua Jumamosi ni amri tena ya Mwenyezi Mungu. Twende.
Basi tukawaambia kuweni manyani madhalilifu.
Nini? Wa kumbe wao ndio wa kwanza tu na wanatukana na Qur'ani yao. Haya, nipe 4:47.
4:47.
Ndiyo.
Suratul Nisa.
Kumbe Sabato inajulikana hata na Qur'ani. Kwa hivyo hata Waislamu wana udhuru wakikosa kutunza Sabato. Hawana udhuru. Na tusije tukawekelea wao ati wanamaanisha Jumamosi ni siku ya kwanza.
Qur'ani
Hapana, tusiwawekelee, wacha tuulize vitabu vyao.
hakuna. Ndio.
Nipe habari.
Qur'ani 4:47.
Ndiyo.
Suratul Nisa inasema, yani sura ya wanawake.
Nipe habari. Ndiyo.
Enyi mliopewa kitabu, aminini tuliyoyateremsha yanayosadikisha yale yaliyo nanyi, kabla hatujazigeuza nyuso zenu tukazipeleka kisogoni, au kabla ya kuwalaani kama tulivyowalaani watu walioharibu utukufu wa Jumamosi.
Enyi mliopewa kitabu, yale yale, nipe habari. Na au watu nipe habari.
Na amri ya Mwenyezi Mungu, na amri ya Mwenyezi Mungu lazima kufanywa
Lazima ndiyo. Kwa hivyo anajua Jumamosi ni amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kulingana na Biblia na kulingana na Qur'ani zinakubaliana kwamba Sabato ni siku ya Jumamosi, si Ijumaa wala si Jumapili.
kabisa. Naam. Naam. Amina. Amen.
Kulingana na Qur'ani na Biblia zinakubali Sabato ni Jumamosi.
Ndio.
Unaona vile Mungu amefunua ya kwamba Sabato haiwezi kutanguka, ni Jumamosi na inabaki kuwa hivyo.
Naam.
Kwa hiyo Mungu angependa na ili kwamba tuitunze Sabato. Je, tunaitunza hapa duniani ama tena tutaitunza mahali pengine? Msomaji, fungu la mwisho kwa sababu ya mvua kidogo, Ufunuo Isaya 66 mstari wa 22.
Naam. Isaia 66:22 linasema, neno la Mungu kwa Isaia mwana wa Amozi kinasema, nasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Umekanyaga waya. Umepotea.
Umekanyaga waya.
Umekanyaga waya?